Hakuna nchi duniani inayotoa mizigo kutumia bill of lading. Ni delivery order peke yake dunia nzima. Na pia Mheshimiwa Rais atusikilize kitaalamu hivi tunavyosema, na ikiwezekana kabisa kuwe na kitengo cha research and development kwenye shipping, ili nini haya yanayosemwa kwamba kuna uongo huku, kitengo kikaangalie, na sio tu wa chuo kikuu, waliofanya kazi, ili tujifunze hapa na hapa na hapa na hapa na hapa. Na pia naomba nithibitishe kwamba katika kazi zangu nilizofanya kuna meli za mafuta hazina original bill of lading, ni makaratasi tu machafu chafu hivi, hayafahamiki kwamba hii ni diesel, hii oil, hii namna gani, nani, si diesel au petroli, hamna. Kwa hiyo huwezi kutumia document kama hiyo chafu chafu kutoa nini mizigo kama mafuta. Na narudia tena, msema kweli mpenzi wa Mungu, hakuna sehemu yote duniani inayotoa mizigo kutumia nini? Kutumia bill of lading, ni delivery order. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kwa sababu ni msikivu sana, tunaposema Mheshimiwa Rais ni mnyenyekevu, naomba Tanzania mnielewe. Na ndio maana hata hiyo huo waraka niliyopeleka aliupokea vizuri, hakutukana mtu. Kwa hiyo najisikia raha kuleta ushauri kwamba ikusanywe, yani kama jinsi ilivyo CPA na CPA sio nimesema mwanzoni, na hii shipping pia iwe hivyo hivyo, kwamba msemaji anayesema kuhusu taaluma fulani, cha kwanza kabisa iwe taaluma yake, amesomea hicho kisema. Sehemu ya pili tunaangalia uadilifu sasa. Yeye ni mwadilifu? Baada ya hapo tutafikia malengo. Na ninasema hiyo kwa sababu gani? Delivery order fee hiyo ilikuwa ndio inayogharamia, inagharamia mwenye meli ili aweze kuzalisha zile kodi zingine. Kwa hiyo aweze kuweka mkutano tena ikimpendeza Mheshimiwa Rais akiwa na muda, alikaa na watu wa madini sio kipindi fulani, aite wadau wa shipping waliofanyia kazi, waliosomea, tumwambie umuhimu wa delivery order, kwa sababu yeye na mamlaka yake ataona ukweli na uongo au mbichi na mbivu, ataziona Mheshimiwa Rais. Baada ya hapo tutakuwa tumemsaidia. Na hizi meli ambazo nataka zianze kukimbia kimbia Tanzania hazitatokea. Hiyo ndio fee inawakimbiza watu. Sasa kama inawakimbiza watu, inazikimbiza meli, Mheshimiwa Rais ameumia sana kununua bandari pale. Je, pale bandarini tutapata biashara ya kupeleka nini? Na mimi tupeleke meli. Kwa hiyo aweke tu mkutano Mheshimiwa Rais. Na sisi huko private hatujisifu, tuna vitu vya kumwambia Rais kuhusu delivery order. Tutatoa kwenye vitabu, kwenye vyuo vikuu, kwenye makampuni ya meli mengine na hiyo bodi ya shipping ya dunia inavyosema. Tutakwenda vizuri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.